Haya, bunge oye! Bunge oye! Pia sisi tuko na youth leader Bwana Santos Otieno. Asante sana. Tukiendelea tuko na deputy security mkubwa ako na mgonjwa. Tukiendelea, bunge oye! Tuko na secretary organizing secretary Bwana Leonard Owaka, kuja salamia bunge.
Bunge oye! Bunge oye! Bunge ria! Mimi kwa majina ni Leonard Owaka, Organizing Secretary, Bunge la Nakuru.
Haya, tuko na naibu yake Bwana David Bosire.
Kwa majina mimi naitwa Daud Bosire Owawa, bunge la mwananchi wa Nakuru Manyatta. Kitu mimi nawaambia wenzetu tushike mkono hii safari tutembee. Mungu atatujalia. Mungu awabariki.
Haya, tukiendelea tuko na deputy chair lady Silvia, kuja salamie.
Bungaria! Bungaria!
Tuko na naibu yake Mera Pio.
Bunge oye! Bunge oye! Mimi kwa majina naitwa Mary Adhiambo. Nafurahia kukuja Nairobi na pia
Bunge oye! Haya, Nancy kuja haraka. Huyo ndio mama yetu wa bunge.
Mimi ninaweza furahia sana, ni mara yangu ya kwanza kufika Jacaranda. Tunaona tu Jacaranda Nakuru kwa TV. Mimi nawapongeza sana Bunge la Wananchi Jacaranda. Mnawasikiza viongozi wenu, naona mumejaa kabisa. Hata sisi Sawa, mimi ninafurahia sana. Mimi sina mengi na mbarikiwe.
Haya, tukiendelea niko na deputy president ya Nakuru ya mwananchi Bwana Nyando. Kuja salamia bunge.
Wabunge TV, wabunge tialala, wabunge ria. Hii imeenda.
Nikimalizia tuko na Mheshimiwa President Bunge la Wananchi ya Nakuru.
Bunge oye! Okay, thank you very much. My name is Mr. Robert Makoha Wangoho. Can you clap for me? Okay. Mwanzo kabisa mimi nafurahi sana kujumuika pamoja na nyinyi Jacaranda. Pili, sijapata nafasi kamili ya kuongea, lakini so far so good. Tushapata mawaidha mzuri ambayo yatatusaidia.
So we are here to benefit. Are we together? Yes. So nisikule kumaliza, wacha nikule kushiba, nafasi yangu itakuja, nitaongea mengi. Asante sana.
Haya. Bunge oye!
Oye!
Sasa mimi
Sauti bwana.
Bunge oye! Mimi kama chairman ya Bunge la Wananchi ya Nakuru, kwa majina naitwa William Okoyo. Sasa nataka nimpee history kidogo ya Bunge la Mwananchi ya Nakuru. Mimi nataka nimwambie nyinyi mko lucky. Nyinyi mko na kiwanja, mnaweza fanya mkutano yenyu. Sisi tumeforce barabara ndio tunafunga, tunafanyia kwa barabara. Mnatupata?
Piga watu.
Na tulisema hata kama tuna mbunge ule ama kiongozi wote ametusikilia, tutaendelea na hapo barabara, tutafanya hivi vile tunataka kwa hiyo barabara. Lazima mambo yetu ifanye nini? Tunapatana? Na sababu gani tumekatalia hiyo barabara? Unanipata?
Yes.
Bunge oye! Hiyo barabara tumekatalia sababu ya nini? Wazee wetu wakongwe wale walikuwa wanapigania uhuru, hapo penye tumeweka bunge, hapo ndo waanzilishi kupigania Mau Mau. Na hawa wazee ni wakina nani? Jaramogi Oginga Odinga, tuko na Achieng' Oneko na tuko na Kihika Kimani. So imefika wakati hata wabunge wetu wenye tumechagua na ile tiketi yetu ya Azimio wametutoroka. Kama ni MCA wametutoroka. Sisi ni si? Mnatupata? Sisi ni si? Oh, ndio maana yake tumesema tukuje hapa Nairobi tufanye kitu inaitwa benchmarking, tupate mawaidha zaidi, ndio tukirudi pande ile tujue vile tutapambana na hawa. Tunapatana? Sasa nafikiria ni wakati nitaalika Deputy President wakati yake kirasmi aongee kama ako na jambo.